Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Idris Sultani. Idris Sultani bwana pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuchangia mada kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni katika ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina ya Rayvanny na PAULA. Umeona eh? Ugomvi aliuanzisha Faima baada ya kumuona PAULA ametokea katika reality TV show ya ile ya Kajala na PAULA. Umeona eh? So baada ya hapo ni kwamba Rayvanny akaingilia sasa, balaa likawa ni kutupiana maneno kati ya PAULA na Rayvanny. Umeona eh? Lakini haya mambo bwana yameenda kwa muda mrefu kidogo siku ya jana. Sasa Idris Sultani pia amekuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao wameingilia. Tumezungumza jinsi gani ambavyo Gigy Money aliliingilia kati ile swala, lakini pia vile vile Idris naye pia alikuwa na ya kwake ya kuyazungumza. Kwa upande wa Idris Sultani, yeye hajapendezwa sana na huu mchongo ambao ulikuwa unaendelea kati ya Rayvanny na PAULA, kwamba Rayvanny alikuwa anaendelea kumjibisha PAULA, yani alikuwa anaendelea kujibizana na PAULA huko mitandaoni, kwamba Idris bwana ikabidi aingilie na kutoa maoni yake haraka tu chap chap. Akasema kwamba kuhusiana na hii issue, kwa sababu hili swala lilikuwa linaelekea pabaya. Umeona? Ili swala lilikuwa linaelekea pabaya kutokana na kwamba mwanaume bwana, ukiwa unajibizana na mtoto wa kike, hawa watoto wa kike huwaga hawakawii kukutia aibu. Nadhani unaelewa kwamba ukiwa unajibizana na mtoto wa kike, mtoto wa kike hakawii kabisa kukutia aibu, anaweza akakufedhehesha dakika sifuri mbele. So hicho ndo kitu ambacho Idris alikuwa amekinotice. Umeona, kutokana na jinsi ambavyo PAULA alikuwa anaendelea kujibizana na Rayvanny, Idris akawa ameshaona kabisa huko anapozidi kuendelea ni kwamba PAULA anaweza akazungumza kitu chochote kile kibaya cha kumtia aibu Rayvanny na kikamkosti kwa asilimia kubwa sana. Umeona? Na hata pia vile vile you never know, inaweza vitu pia vinaweza vikaenda sideways, kwa sababu Rayvanny pia na yeye pia ni mzungumzaji mzuri. Inawezekana pia Rayvanny akazungumza chochote kile kibaya cha kumfedhehesha PAULA, kwa sababu huko ndipo mambo yalipokuwa yanaelekea, kutokana na kwamba alikuwa anajibizana kupitiliza. Umeona bwana? So anaweza kaongea vitu vyovyote vile vya aibu, vya siri, vya ndani, vitu vya faragha ambavyo vikaja kuwatia aibu wote, alafu akaja kujutia huko baadaye. Sasa Idris yeye akaja akaandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram, amepiga screenshot caption ambayo inasomeka kwamba tatizo la kugombana na ex wako kwenye public ni pale akisema kitu kama sehemu yako ya siri ina shape ya fenesi. Umeona, hicho ndio kitu ambacho Idris Sultan alichosema. Amesema kwamba tatizo la kugombana na ex wako kwenye public ni pale akisema kitu kama sehemu zako za siri, sehemu yako ya siri ina shape ya fenesi. Sasa ndo utaanza kutembea kila nyumba. Ndo utaanza kutembea kila nyumba, oneni amenisingizia, oneni. Ukijua hili unamwacha tu. Umeona hapa Idris ametumia kama comedy, lakini pia alikuwa na lengo tu la kufikisha ujumbe kwamba hiki kitu ambacho alichokuwa wanakifanya kujibizana huku mitandaoni sio kitu kizuri. Muda wowote mtu anaweza akalopoka lolote lile baya la kukutia aibu, alafu mwisho wa siku kaanza kupata shida jinsi ya kuanza kuweka mambo sawa au kuaminisha umati kwamba kitu ambacho kimezungumzwa hakina ukweli. Umeona, hii issue ilishawahi kumtokeaga Jacqueline Wolper zamani. Kuna mtu alishawahi kusemaga kitu cha aibu sana ambapo ilichukua muda, japokuwa Jacqueline Wolper alihandle vizuri sana ile issue ya kuentertain wala nini, alinyamaza kimya, mambo yakaja yakapita. So kwa upande wa Idris napo pia amezungumza kitu ambacho ni fact kwamba unaweza kweli ukawa unagombana na ex wako alafu akasema kitu fulani hivi cha aibu, alafu ukawa unashindwa hata jinsi ya kwenda kuprove kwa watu kwamba bwana alichosema sio kweli, inakuwa imekula kwako. So Idris bwana ndo alikuwa amegusia hiyo mada, alafu akaelezea hapa chini katika caption pia kwamba huu mtego siuingii ama kwa bahati mbaya au makusudi. Ameandika hivyo Idris. So hicho ndo kitu ambacho Idris ameandika. Na Idris ameandika hivyo, yani kwa mtu ambaye una uwezo wa kufikiria kidogo vitu deeply utakuwa umeelewa alikuwa anamaanisha nini. Okay, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kiukweli umetumia neno la kitaalamu sana, ama kwa hakika upewe kitengo cha lugha bungeni.
Ya, umeona? Ndio maana nimekwambia kwamba hapa IDRIS ametumia utaalamu kweli kweli, kwa sababu issue za kugombana mitandaoni na ex wako bwana, kweli kabisa ni jao. Tushawahi kusikiaga watu wamezushiwa huko wanavibamia na nini, alafu mwisho wa siku unakuja kuteseka kuweka mambo sawa, kuwaambia watu jamani, hayo sio kweli, amenisingizia. Sasa utaprove vipi? Umeona? So inakuaga hii issue, ndio maana ukishaanza kuona kwamba unagombana na ex wako bwana mitandaoni humu anazungumza na nini, bora tu umwache. Umeona? Kwa sababu anaweza akakutia aibu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile mtu mwingine hapa ambaye ameelewa kitu ambacho IDRIS alikuwa anamaanisha, amekuja amesema kwamba bwana, oneni jamani, hili ni fenesi kwani? Okay, huyo amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, bora huyo kuliko akuambie ndo maana Fredi na Juma wamekuzidi size. Umeona? Umeona mambo hayo? Hiki ndo kitu ambacho nilichokuwa nazungumza. Sasa hapa kwa watoto wa kiume nadhani walikuwa tumeshaelewa kwamba IDRIS alikuwa anazungumzia nini hapa. Okay, amesema kwamba unaanza kuwaza utawaambiaje wakina Juma wakuonyeshe kama ni kweli wamekuzidi? Umeona, huyu anaitwa King Swags ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kitu ambacho amezungumza hapa IDRIS okay, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, yani ndio maana kwamba RAYVANNY anafanya PAULA, alimfanya PAULA akajaa kwenye 18. Sasa ameshafunguka mpaka kaishiwa maneno. Umeona? RAYVANNY 3 PAULA 0. Anaitwa Jacqueline ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli, na akimwambia kwamba okay, huyu ametumia kidogo lugha kali siwezi kusoma. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi nishawahi kugombana na ex wangu, nikamwambia kwamba ndio maana hujajaliwa tena mbele za watu. Bwana we, alikuwa anatamani awaite marafiki zangu wote awaonyeshe kwamba si kweli. Umeona, huyu anaitwa Queen Dolphus ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho huaga watu wengi sana wapendagi kugombana na maex wao, hususan watoto wa kike wanaweza kalopoka bwana kukufedhehesha. Bwana, hata pia sometimes pia vile vile ukikutana na mtoto wa kiume ambaye ana maneno mengi, pia anaweza akamfedhehesha mtoto wa kike vile vile kwa maneno ya shombo ya kumtia aibu mbele za umati. So hii issue ya kugombana na ex wako sio nzuri kabisa, na hicho ndo kitu ambacho IDRIS Sultani hapa alikuwa anajitahidi kuwaambia halahala mtajikosti. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna page tofauti tofauti hapa zime comment, zimezungumzia hilo swala ambalo IDRIS amelizungumza. Bwana. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba kama hujamuelewa IDRIS, ni wewe sasa na komwe lako. Umeona? Ya, kuna watu ambao wameelewa IDRIS alikuwa anamaanisha nini. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na bahati nzuri ni kwamba ule ugomvi kati ya RAYVANNY na PAULA mpaka sasa hivi hali kidogo imekuwa shwari, wameacha kujibizana. Sasa tusikilizie labda nini kitatokea huko mbele, lakini kwa kitu ambacho IDRIS amewapa kama ushauri, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.